Ukienda kisimani mnaanza kugombana kwa ajili ya maji.
Siku moja fisi walitapikia maji, tukachota maji kupeleka nyumbani. Ah, maji haya mbona yananuka?
Umbali wa kutoka hapa kijijini mpaka bwawani ni masaa 2.
Hizi ni simulizi za wakazi wa kijiji cha Migilangi kilichopo kata ya Tulya, halmashauri ya wilaya Iramba hapa mkoani Singida.
Nimepokea kesi nyingi sana kwa ajili ya ugomvi wa maji, hasa wanandoa.
Kilio kikubwa hapa ni upatikanaji wa huduma ya msingi ya maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kila siku. Kwa hisia, wakielezea shida wanazozipata za kutembea umbali wa takribani masaa 2 kwenda na mawili kurudi kupata maji ambayo huyapata kwa kugombania wao kwa wao na wao kwa fisi.
Ukienda kisimani mnaanza kugombana kwa ajili ya maji. Tunagombana tu na tunayechota pale wote, tunakuwa na ugomvi kwa ajili ya uhaba wa maji. Maji yenyewe ukikosa hapo, tulikuwa tunachota kwenye mto, tukikosa pale tunayafuata mbali, umbali wenyewe ni kule Doromoni. Yaani unaweza kumaliza hata saa 2, masaa 2 kabisa. Unatoka muda wa saa 9 unafika kule labda kwenye mida ya saa 11 unachota, alafu unarudi kwenye mida ya saa 3 au saa 5 unafika nyumbani. Tunakuwa na kesi nyingi kwa sababu utakuwa umechelewa. Unaambiwa mpaka muda huu ulikuwa unafanya kazi gani huko? Unamwambia baba, nilikuwa bado nachota maji. Yaani sasa hivi tumepata maji kweli, tunashukuru, tunamshukuru pia Mungu kwa sababu ametupa neema hii kutuletea nyinyi maji. Yaani tulikuwa na shida sana na maji, tulikuwa na ugomvi wa maji.
Nimepokea kesi nyingi sana kwa ajili ya ugomvi wa maji, hasa wanandoa. Mwanamke anaweza akatoka mapema kwenye saa 10 za usiku, aidha saa 8 mpaka saa 6 za mchana, hajui watoto wake wamekula nini, hajui kwamba nini kinachoendelea kwenye familia yake. Anapofika anakuta watoto wanalia tu, anakuta mmeo hana la kufanya, mwisho inakuwa ni ugomvi. Tunatoka hapa tunaenda mpaka bwawani kuchota maji, tena maji machafu. Umbali wa kutoka hapa kijijini mpaka bwawani ni masaa 2 kwenda na kurudi ni masaa 4. Kwa kuwa maji ni uhai, kwa kweli hata afya za wananchi wangu zilikuwa ni mbovu, zilisha affect kabisa. Kwa kweli watu walikuwa na hali ngumu. Pia kwenye habari ya uchumi ulishadhoofika, kwa sababu watu mara nyingi walikuwa wanafuata maji tu badala kwenda kuangalia kazi za maendeleo na vipato vingine ili kuweza kuwezesha familia zao.
Tunatoka saa 8 za usiku tunaenda kufata maji mbali, tunachanga maji na fisi. Unakuta fisi, siku moja fisi walitapikia maji, tukachota maji kupeleka nyumbani. Ah, maji haya mbona yananuka? Kuja kuangalia tukakuta fisi ametapikia, kuna manyama nyama humo. Tukatoa maji tukamwaga. Tunatumia maji sio salama, tulikuwa tunatumia maji machafu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hisani wetu kutukumbuka. Tunaomba wafanye na sehemu zingine. Kelo ile sana, yani kelo ile kwa gila kya kumulepa unzuwa mwene wa mwaleje wendelele ni sehemu njia kukumupele maono mutwale ni sehemu njia misaada kena eyi.
Tunapata maji kutoka hapa kwenda Doromoni na mengine tunachota ziwani, na hasa kina mama walikuwa wanahangaika, wanatoka saa 8 za usiku kwenda kutafuta maji. Wakati fulani unakaa mchana kutwa, kuja huku mara nyingi utakuta watu wanashinda na njaa, maji shida, hata ugomvi wakati fulani unatokea kati ya baba na mama, shauri ya kukawia kurudi kutoka kwenda kuchota maji huko. Kwa kweli matukio yalikuwa ni mengi, hasa ugomvi kati ya familia, shauri ya uchelewevu, labda mama kwenda kutaka maji na kurudi, na hasa matukio mengine yalikuwa yanasababisha hata mifugo yetu kufa, maana matatizo ya maji yalikuwepo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matukio ambayo kwa kweli yalikuwa yanatuletea huzuni sana. Kwa hali hii kwa kweli tunafurahi sana. Kwa hiyo kwa hali hii kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya Tanzania ikishirikiana na wafadhili wetu hawa kutoka nchi za nje kuweza kutuletea huduma hii ya maji ambayo kwa kweli imekuwa ni furaha kwa wananchi wote wa kijiji cha Migilangi.
Kilio chao kikawafikia wafadhili kutoka Poul Jensen Grundfos Foundation kutoka nchini Denmark na kuwafuta machozi kwa kuwajengea mradi wa maji uliotekelezwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Watergate Community ya jijini Dar es Salaam Na kushirikiana na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Singida, mradi wenye thamani ya takriban shilingi milioni 246 wenye uwezo wa kuwahudumia wananchi zaidi ya 4192 licha ya kijiji kwa sasa kuwa na wakazi 2246.
Kata ya Tulya ni kati ya kata kame katika wilaya hii ambazo hazijakuwa na mradi tangia uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hii kuna neema imetokea, tumepata wafadhili Paul Jude Jensen ambao ni Grundfos kupitia washirika wa Watergate na BC Equipment kutujengea mradi huu. Lengo la mradi huu ni kuhudumia wananchi wa kijiji chote cha Migilango wapatao 4192.
Huu mradi umetengenezwa kwa kiwango ambacho wakati mwingine problem hii sikutegemea. Wamejitahidi kwa uwezo wao ku make sure mradi unakuwa ni mzuri. Kuna sehemu zingine mgeni rasmi ukishafika watu wanatamani wasikupeleke kwenye DP. Wakupeleke kwenye tenki juu, alafu wakwambie maji yatatoka wiki ijayo, usijali mwenyekiti. Sehemu nyingine anakwambia mheshimiwa, maji hayatoki, lakini ukija baada ya wiki 3 wewe zindua tu.
Tunatamani baada ya miaka kadhaa tukija tukute maji yanaendelea kutiririka. Wafadhili wetu wana tendency ya kutembea. Kuna muda watakuja, watapita, waangalie, wakute maji yanatoka. Kwa hiyo niombe sana tuilinde miundombinu ya maji.
Kata hii ya Tulya ina jumla ya vijiji vitatu ambavyo kwa mujibu wa meneja wa RUWASA wilaya ya Iramba Mhandisi Ezra Mwacha, kata hiyo haijawahi kuwa na mradi wowote wa maji tokea nchi ipate uhuru. Ila hapa mkuu wa wilaya ya Iramba Suleiman Mwenda anaainisha fedha zilizotengwa na RUWASA kutekeleza miradi ya maji katika kata hiyo kwa mwaka huu wa fedha.
Bajeti ya RUWASA, mamlaka ya maji ya wilaya ya Iramba, imetenga milioni 700 kwa ajili ya kata ya Tulya kuweka maji katika kijiji cha Tulya pamoja na Doromoni, milioni 700. Wanaanza utekelezaji mwezi wa 8 hapa baada ya kupokea bajeti yetu kuanza utekelezaji. Milioni 700 kwa ajili ya vijiji hivyo viwili. Kwa hiyo kata ya Tulya sasa vijiji vyote vitatu vitakuwa vina miradi ya maji ya uhakika.
Kutoka mkoani Singida, Jamaldini Abu, Mwananchi Digital.